Yaani kwenye hizi meseji hamna kitu utakachoniambia nikuelewe kabisa. Yaani sitakuelewa hata mara moja.
Simesha kwambia hizi ni issue za Kidege. Uzuri Kidege mwenyewe yupo njiani anakuja. Mimi nakuchichi wapi na wapi?
Eh, Mbaga.
Kidege, Kidege huyu hapa sasa.
Kama kawaida. Vipi? We ingia. Weji. Sasa unakaa huko nje unafanya nini? Njoo.
Hehehehe.
Wewe, hebu kelele. He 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 nini? Nimekuja mimi kuona niliokuwa ni mwehu nini? Haya. Takumamata makofi. Sikiza wewe TC. Huyu mpenzi wako jini mpumbavu. Nimemwambia hivi Mbaga mpenzi wako kule amefumaniwa message na demu mwingine. Kaanza kukataa anajifanya mbishi. Kwa hiyo nimemleta hapa aje kuhakikisha haya. Hauoni kama walikuwa wanafokezana hao? Haujaona kama amefumaniwa kweli? Alafu issue nyingine nimewaleta hawa niwatambulishe wajuane. Nishi, huyu anaitwa G ni mpenzi wa Mbaga, na wewe G, huyu ni mpenzi, huyu anaitwa Nishi ni mpenzi pia wa Mbaga. Sasa mkiachana na nyinyi, Mbaga ana mpenzi wake mwingine ambaye ndo Nishi kamfumania kwenye message sasa humu. Ndo huyu hapa mimi nimekuja kusovu. Umeona?
Wa Kidege ndo nini sasa ndugu yangu? Mbona mimi issue zako waga na sovu mwanangu? Yaani tumeongea kitu kingine unakuja kufanya kitu kingine. Sasa hapa ndo umefanyaje sasa?
Yaani mimi si nimewaleta wajuane alafu huyu alikuwa ni mbishi. Kwa hiyo nimewaleta wafanyaje? Wajuane ndugu yangu. Si unajua
Watambulishe ili iweje sasa?
Haya basi mimi naona ishakuwa kesi. Sasa fanya basi, ngoja nianze upya ndugu yangu. Naanza upya. G, wewe nakurudisha nilipokutoa. Fanya kama hujui kilichotokea. Narudi huko kuanza upya au unasemaje?